Kabla ya kutenda na kunena, ni vyema ungetafakari kwa umakini, na Mwenyezi Mungu akiamua kuonyesha maajabu yake wala hakufumbi macho, bali atakufumbua ili uweze kuona, na ukiona kuna kujiokoa au kuokolewa.
Ina maana unaona kama ninavyoona mimi?
Hapana, tahadhari kabla ya hatari. Akili ndiyo inanifanya nione na sio macho. Mohamed, natamani kukuambia ila
Hamsini, nataka nizidi kubadilisha maisha yenu, na unatakiwa utambue kuwa hakuna mwanadamu asiyekuwa na mapungufu, na ndo sababu pia nilipogundua nimemkosea mke wangu, leo hii nimekuja kumfuata. Leo nakuomba na nitazidi kukuomba, sitaki niwe na sifa mbaya kwenye kijiji chenu, na ndio maana kila kitu nimekuachia wewe. Sema unahitaji kiasi gani cha fedha ili nimpate mke wangu, na kama utashindwa ni bora uniambie mapema.
Shemeji, usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Tena ondoa shaka kabisa. Kama atashindikana ndani ya nuru, kwenye kiza hachomoki. Nitamfanya kama nilichomfanya mwenzake.
Ulimfanya nini?
Hebu subiri. Zu! Zu! Samani. Acha nikupunguze mzigo. Ganish. Sogea nikutambulishe.
Fikra zangu zinatuma wewe ni shemeji yangu, eh?
Haujakosea. Zula.
Naitwa Ganish. Ni rafiki mkubwa sana wa Hamsini. Naitwa Zula.
Umelijuaje jina lake?